Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna binuri alfahmi waftah alaina bima'rifati alilmi wa sahhil akhlaqana bilhilmi waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sababu muda umeenda sana, sitazungumza kwa urefu, nitazungumza takriban dakika 5 inshallah. Al-ubudia imeundwa na nguzo kuu mbili, kamalul hubbi wa kamalu taati wal inqiyad. Yani kuabudu kumeundwa na nguzo kuu mbili, ukamilifu wa mapenzi na ukamilifu wa kutii na kufuata. Yule ambaye anapenda na hana twaa iliyokamilika au kufuata kuliko kamilika, haitwi abida, haitwi kwamba huyu amekamilisha kuabudu. Na yule ambaye anafuata peke yake pasi na mahaba, pia haitwi kuwa ni abida, kuwa ni mwenye kukamilisha kuabudu. Kwa sababu ili ukamilishe ubudia, ukamilishe ile hakika ya kuabudu, basi lazima uzikusanye nguzo mbili hizi zote, kama alivyozikusanya Mwenyezi Mungu katika aya, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, atawapenda Mwenyezi Mungu. Kwanza mahaba, kisha kufuata. Na ndo maana akasema yule al-arifa Rabiatul Adawiya, kwa sababu ya ile hakikatul ubudia, kwamba kulluhum yaabuduna min khawfi nari wa yarawna an-najata hadhan jazila au bi an yaskunu al-jinana fayahdhahu biqusurin wa yashrabu salsabila laisa li fil jinani wan naru hadhun ana la abtaghi bihubbi badila, kwamba wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu ya kupata kusuri. Wakakutana na huru laini na wanawake warembo kabisa katika pepo, wakakutana na manna na salwa kwa yule ambaye anayependa vyakula, wakakutana na starehe kadha wa kadha, mala ainu ra'at wala udhunu sami'at, starehe ambazo sikio halijapata kusikia wala jicho halikupata kuona wala khatara ala qalbi bashar, wala pia halijapita katika wazo la moyo wa mtu hiyo starehe mfano wake.
Aswaliwe Nabii Muhammad.
Kwa kuna ambao wanaabudu hivyo, lakini Rabiatul Adawiya anasema yeye haabudu kwa sababu hiyo, au akaokoka na moto, isipokuwa yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu liannahu yastahiku an yu'bada, anastahiki kuabudiwa. Hii ndo hakikatul ubudia. Na ubudia ni daraja ya 9 katika daraja 10 za mahaba. Nitazitaja kisha nitamaliza, nitakaa inshallah. Daraja ya kwanza kabisa ya mahaba ni al-irada au al-hawa. Ukiona kitu kakitamani, kile kitu kitakushughulisha wakati unakiona, kikishaondoka machoni mwako ukitamani tena, ile inaitwa al-irada au al-hawa. Kikiendelea kubaki ukafungamana nacho, pamoja na kwamba hakipo machoni mwako, lakini kana kwamba bado unakiona, hii daraja ya pili inaitwa alaka, litaalluqil muhibbi bil mahbub, kwa kule kufungamana yule mwenye kupenda na yule na kile anachokipenda au na yule anayempenda. Kisha daraja ya tatu ni swababa. Sasa mapenzi yanatoka katika moyo yanamiminika katika viungo, kasibabil mai min ali ila asfal, kama vile ambavyo yanavyomiminika maji kutoka juu kwenda chini.
Manake mapenzi yanatoka katika sultanul a'dha'i, katika kiongozi wa viungo, yanaenda kwenye viungo. Ndo akasema yule mmoja, la wudhu li illa wa fihi sababatun fakaanna a'dha'i khuliqna quluba.
Hapo mtwalile Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sina mimi la udhu li, hakuna kiungo chochote mimi kwangu mimi, ila mna ndani yake mapenzi, kana kwamba viungo navyo vimeumbwa kuwa ni moyo. Ndio yule utamuona unayempenda ukapatwa na ganzi, moyo mwili ukasimama, ukashindwa kufanya kitu. Manake mapenzi yametoka katika moyo yameenda katika viungo. Sasa hivi haitakiwi umpende Laila na Fatima, isipokuwa mapenzi haya yanatakiwa yawe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena yaende mbali zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajaye Mwenyezi Mungu katika moyo wako, hakuna kinachopendeza katika moyo wako isipokuwa Mungu. Ukimpenda mkeo unampenda kwa ajili ya Mungu. Ukipenda wanao unapenda kwa ajili ya Mungu, hapo utofitinika. Kwa hiyo hii ni daraja ya tatu. Kisha daraja ya nne, gharam almulazama, kushikamana kweli kweli. Ndio kule inna adhabaha kana gharama, maana yake kushikamana kweli kweli. Kisha daraja ya tano, alwidad, yajma'ul mahabba wal hanan, inakusanya mapenzi na huruma. Ndio maana moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Alwadud, maana yake amekusanya mahaba pamoja na hanan, huruma hali ya juu kabisa. Kisha daraja ya sita, shaghaf, wa mahubu diyari shaghaf na kalbi walakin hubu man sakana diyara. Hayakuwa mapenzi ya ukuta ndo ambayo yameushughulisha moyo wangu, isipokuwa ni mapenzi ya kile kilichokuwa ndani ya ukuta, kama alivyosema Majununu Laila Kais alipopita katika mtaa kina Laila akaibusu nyumba ya kina Laila, akaulizwa vipi, mbona unaibusu nyumba? Akasema hapana, mimi siibusu nyumba, na kusudia kile kilichokuwa ndani ya nyumba. Shaghaf. Lakini huyu alitoka huko akaenda mwisho kabisa katika daraja mbaya ya mapenzi. Hii daraja ya sita. Daraja ya saba ishq. Kisha daraja ya nane atatayum. Huku ndo alipofika Majununu Laila, wazimu ule. Ndo yule mmoja akasema min ajli kiallati tayyamat qalbu wa anta tayyamat qalbi wa anti baghilatun bilwuddi anni. Ambaye unapatwa na wazimu moyo wangu, na wewe ni bakhili, mchoyo wa mapenzi yangu kwangu. Lakini sasa ikakosea, angesema kama alivyosema yule al-ashair kwamba antal habibu walakini a'udhu bi min an akuna habiban ghaira mahbubi, kwamba wewe ni habibu kipenzi changu, lakini namtaka hifadha Mwenyezi Mungu kuwa mpenzi anayependa asiyependwa. Sasa ukitaka mapenzi yaliyokuwa sahihi, upende na wewe ukapendwa, ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri unavyompenda ndivyo anavyozidi kuwa karibu yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwamba wama yatakarabu abdun bin nawafil hata uhiba, hakujikurubisha mtu kwa sunna mpaka nikampenda. Yaani Mwenyezi Mungu vile unavyojikurubisha ndivyo naye anazidi ukimfuata kwa kama anavyosema, ukimfuata kwa kutembea yeye anakufuata kwa kukimbia, kama anavyosema taaluli fi ayi wakati, njoeni kwangu wakati wote ule. Wakallimuni fi ayi shay, na mnizungumzishe mimi chochote. Lianni la amalu hatta tamalu, mimi sichoki mpaka nyinyi mchoke. Mungu achoki na sisi, yeye ana mahaba, anatushika muda wote. Sasa kwa nini usimpende yule ambaye anayetaka uje kwake? Ndio maana akasema yule ashair, hasbu nafsi izam bi anni abdun yatafi bi bila mawaida rabbu huwa fi qudusihi la azi walakin ana alkamata wa aina uhibbu, kwamba tosha ya nafsi yangu ni kwamba mimi ni mja. Kile kitendo cha kuitwa mimi ni mja tayari ni tosha ya utukufu mkubwa kwa nafsi yangu. Kwa nini? Yatafi bi bila mawaida rabbu, ananikaribisha pasi na ahadi Mola wangu. Huwa fi kudusihi la azi, yeye yupo katika utakatifu wake mtukufu. Walakin ana alkamata wa aina uhibu, lakini nakutana naye popote ninapotaka na wakati wote ninapotaka. Ukitaka kukutana na rais au mtu yoyote mtukufu katika ulimwengu, kwanza lazima uwe na ahadi maalum, na utakutana na walinzi, masekretari mpaka ufike kwake. Lakini Mungu unamsemesha popote utakapo na wakati wote utakapo. Ndio maana akasema yule al-alimu rabbani, Wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu bi akhmusi ata uthuraya dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa ansayyarta ahmada li nabiyya. Kite kule tukuniita mi ibadi tayari ni izi kubwa kwangu, ni utukufu mkubwa kwangu, sababu Mungu nakutana naye. Kwa Mungu ndo anastahili kupendwa mapenzi haya, atatayu, mapenzi ya wazimu kabisa, unapenda mpaka uelewi nini lengo, kama ambavyo alivyotenganishwa Majununu Laila na Laila, sababu Waarabu walikuwa na kawaida, mtu akianzisha mahusiano na mwanamke au mwanamke akianzisha mahusiano na mwanaume kabla ya ndoa, hawa ni haramu kuoana milele. Kwa alitenganishwa, huyu akapelekwa mbali, huyu kule. Kaisi akaanza kukonda hali mpaka rangi imebadilika, kila siku anaugua kwa maradhi ya mapenzi. Babake akamwambia, mimi bwana nitakupeleka kwenye Alkaba, ukifika pale ikumbatie Alkaba, muombe Mwenyezi Mungu akuponye mapenzi yako. Akasema sawa. Lakini alipofika akaikumbatia Alkaba, kisha akasema Allahumma zidni lailan hubba wabiha kalafan wala tunsini dhikraha abada. Sasa hii atatayub mpaka ajui malengo ya kupenda nini, kwamba nizidishie kwa Laila mapenzi na unizidishie mimi kutokujiweza kwake na usinisahaulishe yeye milele, mtu ambaye huwezi kukutana naye wala kuona atatayub. Kisha daraja ya tisa ndio hii tunazungumzia, ambayo imezibeba nguzo mbili, ambayo ni hubi na kamali linqiyadi wa taa, ni ataabud. Kisha daraja ya mwisho kabisa ambayo hii Mwenyezi Mungu hakuijalia isipokuwa kwa watu wawili ni makamul khulla, al-khulla, daraja ya mwisho Mungu ameijalia kwa watu wawili tu. Wa kwanza Nabillahi Ibrahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim kwa nani? Na wa pili nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kuntu mutakhidhan bi ahli al-ardhi khalilan, lau ningelikuwa mimi ni mwenye kufanya katika watu wa ardhi khalilan, mapenzi ya hali ya juu kabisa ya mwisho, basi latakhadtu Ababakar, ningemfanya Abu Bakar kuwa ndo khalila wangu. Walakin swahibukum khalilur rahman, anajikusudia yeye, lakini huyu swahibu wenu, yani yeye Mtume Muhammad ni khalilur rahman. Kwa watu wawili ndio waliyapata makamu haya, alafu ndo wanakuja wajinga wanamponda Abu Bakar, wanasema Abu Bakar ni mtu wa motoni, na aliyakuwa Mtume anasema maneno haya kwamba lau ningekuwa nawafanya watu wa ardhi kuwa ni khalil, ningemfanya khalila basi Abubakar. Na katika hadithi nyingine anasema kuntu ma Abubakar, nilikuwa mimi pamoja na Abu Bakar kafarasai rahani, maana tulikuwa pamoja fi amali alkhair, fi amali alkhaira, katika matendo mema. Fasabaktuhu fi nubuwa, nikamtangulia katika utume. Fattabani, akanifuata. Walau sabakani, na lau yeye Abubakar angenitangulia mimi, basi fattabatu, ningemfuata. Sasa vipi anakuja mtu anamtukana swahaba kama Abubakar na maswahaba wengine ambao ni aljalil? Kwa watukufu wa Islam, mapenzi yaliyokuwa sahihi ni ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Mtume Muhammad. Kaka. Basi.
Aswaliwe Nabii Muhammad.